Na mtazamaji, nikisalia katika kaunti ya Kakamega, mbunge wa Mumias Mashariki Peter Salasya ameongoza maandamano ya wakulima wa miwa akidai gavana wa Kakamega ana maslahi ya kibinafsi katika ufufuzi wa kiwanda cha kusaga miwa cha Mumias. Maafisa wa polisi wametumia vitoa machozi kuwatawanya wakulima na kuweka vizuizi kwa msafara wa gavana aliyekuwa akielekea sehemu hiyo kufanya mkutano na wakulima. Hii hapa taarifa yenyewe.
Hatutaki mtu kutushika sehemu ya siri, kushika Mumias.
Wewe hauna mandate yoyote kuongelea mambo ya Mumias. Kama wewe uko na imani ya kwamba unataka kurevive this company, mbona usiitishe mkutano na president na wabunge wa hapa, tumwambie hizi cases atumediate outside? Wewe unaanza kuingia kwa mix, unasema ya kwamba muhindi wa huyo investor ameshindwa kazi, ati ameshindwa kulima nuclear, na kweli indeed kuna miwa ambayo inalimwa kule nuclear. Kwani tunataka rocket science ama hatuna macho ya kuona what is happening? Umesema juzi ya kwamba ati sisi tunataka ati huyo alishindwa kuweka ethanol. You are not even aware ya kwamba hii plant ya ethanol imenunuliwa na huyo Rai mwenye unatetea, sponsor wako ambaye amenunua kupitia kampuni inaitwa kutoka Dubai inaitwa Vatox. So anyone can just come out. Lakini ndio tumesema sisi kama wananchi wa hapa ya kwamba sisi tunataka operations ianze. Lakini koti imechukua in between, they want to consider things to do with highest bidder. Tumeona kampuni kama Pan Paper ambayo imekuwa pale ikachukua na ule mtu anaitwa West Kenya. And that's why we as a community, we cannot accept this company of Mumias Sugar to go the direction ya ile ya West ya Pan Paper. We are asking the president, we are asking the Chief Justice to come and intervene into this matter so we can solve this matter for once and for all. There's no need. The government is losing taxes. The people are losing jobs opportunity. Our economy is losing. So at the end of the day, we are all losing just at the cause that we want to use the cause so that we can deny justice for our people.
Wakati tulikuwa na West Kenya peke yake ikifanya kazi hapa, miwa zilikuwa zinaozea mashambani, miwa ilikuwa ina overmature kwa mashamba. But as we speak, since Rai came in na take over, enda huku ndani utapata kwamba all cane is young, sababu Sarai amefanya kazi. So if somebody is delivering, miwa imekatwa, nuclear inafanywa kila wakati, kesi kila wakati, court order, kesi, court order, alafu mnaanza afanyi kazi yetu. Ukienda kuuliza wananchi, the people on the ground, they will tell you kwamba miwa inakatwa na imekuwa ikikatwa na nani? Sarai. Number two, the price of ton ilipanda from 3000 to 5500 because of Sarai. Asingekuja haingepanda. Number four, huyu Rai mwenye tunaambiwa huyu, he took over Pan Paper. Instead of turning it back into the factory it was or the company it was, it became a store.